S KIDE, unaongea unasemaje kuhusiana na hii tukio alilofanya Meja Kunta?
Mimi namchukulia kama choko, namuona choko. Yaani choko, yani katika wasanii machoko, yani yeye mwenyewe ni choko. Kwa sababu gani ujue? Wewe kama msanii unakubalika kwenye tasnia ya muziki, ushapokelewa. Afu dakika mwisho unakuja kushtua watu wa Tanzania wote kwa ujumla. Ndio maana nasema choko. Yaani siwezi kumchukulia vyote. Wewe utamchukuliaje mda? Mimi namchukulia kama choko ya. Yaani yeye na watu wanaomzunguka wote, kwa sababu watu ambao wanamshauri. Mimi naelewa, kwa sababu wewe huwezi kushtua watu. Mimi mwenyewe mmoja hapa ninavyokuambia. Mimi usiku sijalala. Napigia simu watu. Mwana nimempigia mpaka mali yake ambayo alikuwa kwa sababu wao wenyewe walizima simu, sijui ilikuwaje. Tunapiga simu kwao kabla zake nani kwa na mama abi mkubwa wake amezimia mara ngapi sijui usiku. Umeona? Achana na hivyo, kuna watu ambao wanamfuatilia bila mwenye kujua, kuna watu wakubwa ambao walikuwa wanamsupport. Ujue mtu kwenye muziki anapokusupport huwezi kuwajua watu wote. Sijui umenielewa. Mwingine anakusupport, anakukubali, anakupenda. Kuna kwani anawajua mashabiki wake wote Tanzania hapa au duniani? Umeona? Kwa kiufupi tukio alilofanya limewauzi watu wengi. Mimi mwenyewe mmoja wapo. Kwa sababu kanifanya mwenyewe sijalala ninavyokuambia. Kwa sababu mwanangu mara mwisho, yani hata kokote alipo hata sasa ananisikia. Mara mwisho tumeachana kwenye show Morogoro. Umeona? Tuko mimi, yeye, Mavoko na Waitoni. Umeona? Alafu yani tumerudi, yani ndio wiki zile pale, wiki hii nasikia mtu taarifa eti bwana Meja kafariki. Alafu kumbe uongo, eti anataka kuachia nyimbo. Huo si uchoko?
Na unaweza kumwambia nini kwa sasa hivi, labda anaweza akawa anakusikia hapa?
Aache habari za kichoko kama hizo, yani za habari za kipumbavu. Na washauri wake vile vile watu wapumbavu. Huwezi kufanya mambo kama hayo wewe. Au unawashtua Watanzania wote unawashtua. Kwa sababu je, mtu kishakuwa kioo cha jamii unakuwa na watu wengi. Kama yeye ngoma yake ile pale ya kwanza ile imesumbua sana. Kwa hiyo ina maana ana wapenzi wengi. Sio, umenielewa? Maana mimi mwenyewe mpaka asubuhi naamka ile bado sijani sijui mbele nyuma kwamba yani hivi, yani hata naingia yani mtandaoni mikono inatetemeka. Unajua hivi, si unajua hisia ya mtu ambaye mnajuana. Mnapiga story. Yaani sasa hivi unavyoishi mimi na mimi, afu kesho usikie bwana mweu kambonji bwana. Wewe utajisikiaje? Yaani lazima kidogo upigwe na yani upate shoti. Umeona? Asubuhi yani mtu ambaye mimi yani mtu ambaye naishi naye labda niseme ndani. Huwezi amini tangu nilivyopiga simu ya kwanza yani. Simu ya mtu wa kwanza tu bwana, nasikia Meja kafariki. Huwezi amini mtu ambaye naishi naye ndani sijaongea naye mpaka asubuhi. Yaani asubuhi yeye nasikia watu ndio uamini kwamba ushakuwa mtu wa watu. Yaani unatakiwa kwanza uwe na respect, heshima. Hivi mimi naitwa Sinai mweu mweu, lakini uwe wangu si kwenye kazi. Ukinikuta kwenye show kweli nafanya show kweli napiga show kali. Yaani hata uwe nani hata mjemia, lakini nikipanda mimi nipiga ra, ina maana uwe wangu kwenye kazi. Lakini wewe unafanya kama mstaarabu, sio mweu, afu unafanya vitu vya kiwewe. Mimi mbona sija kufanya vitu kama hivyo? Na nafanya muziki wangu, sauti za busara, si Jerumani wapi kila siku. Lakini sasa yani kiki, yani hata kama ndio masuala yenu ya kiki. Kwa sababu mimi habari za kiki sifuatili, sielewi. Sio kiki kama hiyo. Alafu sasa kitu kibaya zaidi, yani hata watu wa karibu unashindwa kuwaambia. Sawa kiki, basi watu wa karibu wajue. Uwezi kuwaficha ati wewe unataka kiki, unawaficha mapresenter ambao wana